Ambapo timu ya taifa ya mchezo wa chelezo almaarufu rafting imemaliza matayarisho yake ya kuelekea katika michuano ya dunia itakayofanyika katika mkoa wa Neuquén huko Argentina kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 9 Novemba mwaka huu, ikiwa ni timu pekee itakayowakilisha bara la Afrika kwenye mashindano hayo. Timu hiyo ilitoa ubingwa wa Afrika mwezi Julai mwaka huu katika mashindano yaliyofanyika katika mto wa Sagana katika kaunti ya Murang'a, ambapo timu kutoka nchi 11 za Afrika zilishiriki.
Sisi ndo tulikuwa washindi wa the African Championship na saizi tunaenda Argentina and we are ready for Argentina. Tusha master currents, everything za our normal training river. Saizi niko na 10 years kwa maji, na changamoto tunapitia kama msichana ni kwamba wanasema hatuna nguvu kama wanaume, lakini tunaonyesha tunaweza.
Hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa timu ya Kenya, kwa timu hii ya rafting kuwakilisha Kenya, na matumaini yetu ni makubwa. Tuna timu ya vijana wavulana 7 na hali kadhalika wasichana 7 ambao watakuwa wanashindana katika kiwango cha down river.
We are ready. We have been training every day, every day with my team. They are ready to do it. We are expecting we are going to bring back some medals because there is no big difference between the river we are training in and the river we are going to hold the championship.